في عيني ولا أشتاق إطفاء، ولا أشتاق إطفاء. أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني، أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني. يا غافر الذنب، يا غافر الذنب، رحماك رحماك.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wal-la'natu ad-da'ima ala a'daihim ila qiyami yawmiddin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwezi tulionao ni mwezi ambao umekusanya sifa mbili muhimu, kwa sababu mihadhara inayoendelezwa saa hii ni na mahatibu mbalimbali iko ndani ya mwezi wa Dhulhijja katika siku 10 za mwezi huu. Lakini mwezi wenyewe una vitu viwili ambavyo umekusanya ndani yake. Kwanza ni miongoni mwa ile miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba alhajju ashhurun ma'lumat. Moja ya miezi ile mitatu ya haji ni mwezi huu tulionao. Na upande wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kueleza kwamba miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba ni miezi 12. Miezi hii 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu, ni miezi mitakatifu. Nayo miezi hiyo minne mmojawapo ni mwezi wa Dhulhijja ambao ndio mwezi tuko nao sasa. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi adhim, ni mwezi ambao uko na nafasi kubwa, ni mwezi ambao una cheo. Mbali na hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyoeleza baadhi ya mufassirin kwamba zile walayalin ashir ni siku haya au ni siku hizi tulizonazo 10 za mwezi huu wa Dhulhijja. Kando na hiyo, tuko na siku ambayo ndani yake ni siku ina cheo zaidi, nayo ni siku ya Arafa ambao ina nafasi yake katika Uislamu. Kwa hiyo siku tulizonazo na mwezi tulionao ni mwezi mtukufu. Katika mwezi kama huu na masiku kama haya, tumepata fursa angalau ya kuweza kuelezana na kukumbushana yale ambayo yatakuwa na manufaa insha Allah katika maisha yetu ya kila siku. Safari tulionayo, safari ya huu ulimwengu, ni safari ambayo ina hisabu ya kila mmoja kivyake, alafu kuna hisabu ambayo inaenda kwa jamii ambayo inatuzunguka. Uislamu unapokuja kueleza au kuongea na binadamu, kuna wakati inaongea na binadamu yeye mwenyewe, ikimweleza namna gani anatakikana awe sawa katika nafsi yake na katika kumwelekea Mola wake na yeye mwenyewe katika huu ulimwengu. Upande wa pili, kuna wakati unakuja Uislamu unaiangalia jamii na kueleza afradul mujtama, wale watu walioko ndani ya ile jamii, vipi watatembea na vipi wanatakikana kuwa sawa ili kusipatikane mgongano ndani ya jamii. Kwa hiyo uhai, tuna uhai wa binadamu yeye mwenyewe, alafu tuko na uhai wa jamii kama jamii.
Anapozungumziwa binadamu, yeye kama fardi huwa inatakikana tunaangalia dhamiri yake, na Uislamu unaenda mbio kuhakikisha kwamba mtu huyu dhamiri yake haifi, kwa sababu tuna uhai huu wa kawaida watu kupumua, lakini tuna uhai mwingine ambao ni muhimu zaidi kuliko huu, kwa sababu baadhi ya ibarati zinakuja zinaeleza kwamba inawezekana mtu ako hai katika ulimwengu lakini amekufa. Wakati tukiirudia dhamiri yake tukaona kwamba haiko hai, dhamiri imekufa, haina harakati. Mambo anayoyafanya ni mambo ambayo kwamba yanaelezea kwamba dhamiri yake haiko hai. Kwa hiyo wakati huu tunahitajia kwamba dhamiri irudishwe sawa. Binadamu anapofikia sehemu kwamba yale machafu yote yanapofanywa katika jamii, yale mambo ambayo hayafai akayatenda na ikawa hana mshtuko wowote, na ile khilka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya moyo wa binadamu, ndani ya nafsi ya binadamu ikawa haishituki, basi huyu anakuwa amekufa, dhamiri yake imekufa, kwa sababu yale maovu na yale mambo ambayo hayafai katika jamii anayafanya labda na labda yanafanywa mbele yake na wala hashtuki na wala haathiriki na lolote. Kwa hiyo huyu dhamiri yake imefariki na inahitajika kurudishwa hai dhamiri kama hii. Lakini jamii vile vile inafikia sehemu ikawa jamii tunaieleza kwamba ni jamii ambayo imekufa, wakati ikiwa jamii ile itakuwa hakuna watu ndani ya jamii wenye kushtuka na wenye kuhakikisha kwamba ufisadi na mambo mbalimbali maovu na mabaya yanayofanyika katika jamii ile, hakuna watu ambao wanaenda mbio kuhakikisha kwamba jamii ile inasuluhisha masala yale na kujaribu kuwaelekeza watu katika mambo yanayofaa. Mashruu ya mitume utakuta kwamba ilikuwa ni mashruu ya islah. Mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma ili kuja kufanya mabadiliko katika huu ulimwengu, kuja kurekebisha yale mabaya yaliyokuwa katika huu ulimwengu, kwa sababu watu walikuwepo katika ulimwengu na walikuwepo watu ambao ni wazuri, yani wale salihun walikuwepo katika kila kaum, katika kila karne kulikuwa na watu ambao ni wazuri. Lakini kando na kuwepo na watu wazuri, walihitajika watu ambao wao ni wazuri na pia wana jukumu lengine la pili ambalo ni kuleta islah katika umma, islah katika jamii, kuitengeza jamii, kuifanya jamii kuwa na mwelekeo ulio sawa. Kwa hiyo ili jamii iwe hai ni lazima kuwepo watu ambao kwamba watakuwa kazi yao ni kuwaelekeza watu, kwa sababu jamii nzima ikiwa imenyamaza na maovu yanafanyika, jamii hii ni maiti, jamii hii haina mwelekeo, kwa sababu wanashabikiana wao kwa wao katika masala ambayo sio mazuri, masala ambayo sio maendeleo wala hayaleti maendeleo katika jamii wanayoishi. Kwa hiyo kunahitajika watu ambao siku zote watakuwa wao ni kuangalia wapi pameenda vibaya, na wakawa ni wenye kuelekeza, wakawa wao ni wenye kuonyesha njia sawa na njia sahihi ya watu kutembea na kuwarekebisha wale walioko katika jamii ile. Jamii ambayo ina watu kama hawa ndio jamii ambayo iko hai na ndio jamii ambayo ina mwelekeo, na tunaweza kuitarajia kwamba baadaye itakuwa ni jamii njema yenye mazuri, kwa sababu haraka ya kuenda katika kubadilika ipo, haraka ya watu ambao hawakubali kila ufisadi unaofanyika ipo. Na katika maisha yetu kuna zile hukumati, serikali ambazo zinakuja, inawezekana zikawa na watu wazuri na watu waovu, lakini serikali zinawezekana zikawa na nembo ya ufalme fulani ambao Qur'ani inakuja inaeleza kwamba innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Tabi ya hawa wafalme wanapoingia katika mji, wanapoingia katika nchi, kazi yao kubwa ni kuleta ufisadi katika mji ule, katika nchi zile. Lakini wako wafalme ambao walikuwa wazuri, na historia inaeleza kwamba wako baadhi ambao walikuwa ni watu wazuri na watu ambao walikuwa ni salihun. Lakini mitume wao wamekuja Kuhakikisha kwamba wanaleta islah, tofauti na kazi ya muluku na wafalme ambao wanaifanya kuleta ufisadi katika ardhi. Na wao mara nyingi wanahakikisha kwamba watu wote wanakubali zile kazi zao wanazozifanya, au ufisadi ule ule kuupa picha ya kwamba ni islah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuja kuelezea munafiqun, anaeleza kwamba wanaambiwa kwamba wasilete ufisadi katika hii ardhi, lakini wanasema innama nahnu muslihun, kwamba sisi hatulete ufisadi, sisi tunaleta islah, tunaitengeneza jamii, tunaitengeneza nchi, tunawatengeneza wale watu ambao wako kando yetu. Kwa hiyo ule ubaya wanaofanya wanajaribu kuupa sura nzuri ili jamii iwakubali na jamii waone kwamba wao ni watu wazuri. Kwa hiyo islah. Hivi hivi ndio tunaona kwamba mashruu hii ya mitume ndio mashruu ile ile ya kina nani? Ya ausia wa mitume. Kwa sababu ukimrudia kwa mfano Nabiullahi Musa alayhi salam akimwambia ndugu yake Harun kwamba ukhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabila almufsidin, kwamba yeye anamuacha kuwa khalifa wake kwa kaumu aliyokuwa yeye anaiongoza, lakini wakati ule ule anamwambia kwamba wa aslih, na ulete islah katika jamii au kaumu hii ninayokuachia, na wala usifate njia ya wale wenye kuleta ufisadi katika hii ardhi. Kwa hiyo wasia huu wa mtume akimpa mtume mwingine ambaye anamwacha nyuma yake, na ndio kazi hii ya ausia ambao waliachwa, kwamba waelekeze na kuja kuhakikisha kwamba yale maovu yote na ufisadi unaofanyika katika jamii tulizonazo wauondoe ufisadi ule, hadi akal kwa daraja ya chini kabisa, waweze kuwaelekeza watu na kuwaonyesha kwamba huu unaofanyika ni ufisadi. Tukiwa katika usiku wa Arafa, na siku ya Arafa ni siku ambayo mmoja katika wale waliokuwa ni mabalozi wa mtu ambaye alitoka yeye na jamii yake na kila kitu chake kukiweka katika ardhi na kutembea na kujaribu kuwaeleza watu kwamba dini ya Uislamu ndio dini sahihi na manhaji ya Uislamu ndio manhaji sahihi ambayo watu wameiacha na watu wameisahau, ambaye ni Muslim bin Aqil alipata shahada katika siku kama hii. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipokuwa katika msafara wake alikuwa na sauti yake akiipaza kueleza kwamba kharajtu litalabi al-islah, ile ile kazi ya mitume, ile ile kazi ambayo mababa zake waliifanya, na yeye ndio ilikuwa jukumu lake ambalo analifanya na analihakikisha kwamba linatimia katika hii ardhi. Kwa hiyo akawa njia zote sahihi zinazotakikana kufuatwa. Kuna wale wanaodai kwamba alijiendea tu, hapana, alituma watu kwenda kuchukua baia na kueleza watu malengo yake na kuona wangapi wanamkubali na wako tayari kuwa na yeye. Kwa hiyo siku kama ya leo ni siku ambayo mmoja katika wale mabalozi wa al-Imamu al-Hussein alipata shahada katika njia ya kuleta islah na kutengeza umma na kuirudisha khati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sehemu yake. Baada ya mitume na ausia, wanaokuja kufanya kazi hii ni wale wote ambao walitoka wakaenda kutafakah katika dini. Hawa walijitweka majukumu ya mitume na ausia wa mitume, waliotoka kuenda kuitafuta elimu, elimu ile ikawa ni elimu ya dini, elimu ambayo kwamba malengo yake makubwa ni kuielekeza jamii, ni kuitengeneza jamii, ni kuutengeneza umma. Ndio malengo ya elimu hii ya dini ambayo watu wanaisoma, kwa sababu tunachokisoma sisi ni kile kile ambacho in uridu illa al-islah, ninachokitaka ni kuleta islah peke yake, ambayo hizi ndio kauli za mitume. Kwa hiyo hawa wanaokuja Kutembea katika khati ambayo ni ya mitume ni kuhakikisha kwamba wao lengo lao kubwa katika jamii ni kuirekebisha jamii. Haya yote yananifikisha pale katika dhahira ambayo imejitokeza leo ya kwamba wasomi wa dini wamekuja kuacha lile swala ambalo ni muhimu kwao na jukumu lao kubwa ambalo ni islah na kuendeleza khati ya mitume na khati ya ausiya, na wale wote waliofuata khati hii wakawa wanajishughulisha na vitu ambavyo kwamba sio vya muhimu. Hili au hii ni picha ambayo ipo leo hasa katika kipindi hiki tulicho nacho. Utakuta kwamba tuna magrupu leo yanafunguliwa katika kila kona, kwa sababu kila mmoja ana simu, kila mmoja ana application ambazo zipo, kila mmoja ana uwezo wa kufungua na kuwaadi watu katika magrupu mbalimbali. Lakini magrupu haya yote ukija ukiangalia, lengo kubwa ya magrupu haya ni watu kuzozana, watu kutukanana, watu kuonyeshana misuli, na kila mmoja kujaribu kujionyesha yeye kwamba amesoma zaidi kuliko mwingine, na labda kile anachokisema yeye ni cha haki zaidi kuliko cha mwingine. Magrupu haya kwa unwani mbalimbali ambayo yamepewa majina tofauti tofauti, lakini malengo ni yale yale. Naam, Uislamu unakubali mijadala, unakubali watu kuelekezana na kila mmoja kutetea hoja yake alionayo, lakini mimi itikadi yangu ni kwamba haya magrupu hayafikishi katika haya malengo, zaidi ya kuleta mizozo ambayo leo magrupu yako siku nyingi, labda ingine yana miaka, lakini natija iliyopatikana katika grupu hizi si zaidi ya watu kukatana, watu kutosalimiana na watu kukoseana adabu. Sasa zile khati ambazo tunazikubali sisi, mimi namkubali Alimamu Ali alayhi salam na khati Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Kwa nini haya mafundisho ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam nisiyalete katika ulimwengu wa kweli, nisiyalete katika maidani ya amal, na kuhakikisha kwamba yale mafunzo niliyoyapata naibadilisha jamii niliyokuwa nayo, jamii inayoteseka, jamii ambayo imeharibikiwa, jamii ambayo machafu mbalimbali tunayaona sisi leo. Tukirudi katika vyombo vya habari na sehemu mbalimbali tunaona yapi yanayotendeka. Kwa nini taalim na maarif za Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, mimi baada ya kuzozana, badala ya kuzozana na watu, nisiyalete katika ulimwengu wa nje na kufanya yale ambao Ahlul Bait walikuwa wanayafanya kuhakikisha kwamba jamii inaenda sawa? Mimi ambaye ninakubali kwamba khati Abu Bakar na Umar na Uthman ndio khati sahihi, kwa nini hii khati yangu ambayo ni sahihi nisitoke nayo khati hii hii kuhakikisha kwamba vijana ambao wanaharibika pale nje na waelekeza na khati yangu hii, na waelekeza na mafundisho ya khalifa wangu niliyekuwa naye na ninayemwamini mimi, kwa sababu khati hizi zitabakia mpaka siku ya Kiyama, haziondoki. Wala haya mabishano yanayoendelea si kwamba yatafika sehemu iwe khati ni moja, la, ni kwamba anayemwamini fulani na fulani wataendelea kumwamini, anayemwamini fulani na fulani wataendelea, na ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ndani ya madhehebu moja watu wana ikhtilafu. Kwa nini tusimalize zilizoko ndani ya madhehebu kwanza? Madhehebu ile ile moja ulionayo, Mashia wana ikhtilafu zao ndani ya madhehebu yao, Masuni wana ikhtilafu zao ndani ya madhehebu zao, na madhehebu zingine zote, dini zingine zote zile, Uislamu, Ukristo na wengineo, kuna ikhtilafu ndani na haziwezi isha, kwa sababu akili tulionayo haiko sawa kila mmoja, na namna kila mmoja anayofikiria tunakhtalifiana. Kwa ni vitu vipo, kwa nini tusimalize haya ndani kwanza? Jamii nje haitaki ikhtilafu tulizonazo. Jamii inataka vitu ambavyo itakuja itendewe na ione kwamba hiki kimefanywa katika mafundisho ya Uislamu, katika mafundisho ya Alimamu Ali alayhi salam, katika mafundisho ya Ahlul Bait, katika mafundisho ya Abu Bakar na Umar na Uthman, katika uwanja wa nje wayaone. Na ndio hapa watu watakinaye kwamba hati unayoifuata wewe ni hati sahihi na ni hati ambayo unatakikana watu waiangalie. Kwa hiyo watu na wale ambao kwamba ndio fia sahihi inatakikana iwe wao ni muslihun. Aya nilizozisoma zinaeleza kwamba Mwenyezi Mungu Haiwezi kuangamiza kaumu yoyote ikiwa ndani yake ina uhai, kwa sababu uhai wake ni kwamba ndani kuna watu ambao ni muslihun, watu ambao wanahakikisha kwamba yale yanayotendeka ambayo hayafai wanawaelekeza watu. Mwezi tulionao, mwanzo wa mwezi huu wa Dhulhijja, kuna dhikra ya ziwaji ya Amirul Mu'minin na Fatimatu Zahra alayhim assalam. Leo matatizo makubwa tulionayo katika jamii ni vijana kutojua nani wa kumuiga katika maisha yao ya ndoa, watu kutokuwa na uwezo wa kuoa. Takariri zinazotolewa leo na wakati huu wa korona, ambao wasichana wako nyumbani, wavulana wako nyumbani, na wale ambao hawajaoa ni wengi, ambao hawajaolewa ni wengi, watu wamebakia ni muattalun, na yanayofuatia ni zile natija ambazo tunaziona katika habari mbalimbali, vituo vya habari, yale yanayotokea. Lakini Uislamu ulitoa hali mapema ya vitu kama hivi, bali kwa wale vijana ambao wamefikia umri wa kuoa, wasichana waliofikia umri wa kuolewa, lakini watu wamekuja wamefanya mambo kuwa magumu na watu kutofikia haya malengo. Mashehe ambao wanazozana ni wakati wao wa kujaribu kuelekeza jamii, kuongea na wazazi, kuona namna gani yanaweza mambo yakasahilishwa na kufanywa rahisi. Vijana wetu wa Kiislamu ambao wamebakia mtaani, hawana wanawake, hawana mwelekeo, wakapata mwelekeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuja kuelezea masala ya kuozeshana au masala ya ndoa, anaeleza waankihu, hakusema wankihu. Ni kwamba kazi kubwa inayotekana ni jamii na wale wote ambao wana nafasi katika jamii kuhakikisha kwamba yanayofanyika nje ni kuwaoza vijana. Kila mmoja awe na mchango wake, wenye pesa, wenye fikra, wenye kuweza kufanya wasita kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa rahisi, vijana kuenda katika upande wa pili. Haya yote yanatakikana yafanyike. Hii ni kazi ya mashehe, ni kazi ya wale watu ambao wamesoma, watu wenye nafasi, wale watu ambao wamejitwika kazi la kuwa wao ni watu wa kuleta islah katika jamii. Wanatakikana walifanye hili, waongee na viongozi ambao wana uwezo labda wa kifedha kuhakikisha kwamba vijana wanaozwa, kwa sababu kazi ya kuoa imefikia sehemu ameachiwa kijana kwamba yeye ndio aende mbio mwenyewe ajioze, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ankihu, inahitajika jamii iingie na ihakikishe kwamba hili linatimia. Baada ya watu kuoana, ni kina nani ambao wanatakikana kuangaliwa? Ndio tunakuja tunaangalia kwamba wale watu ambao tunatakikana sisi tutoe picha yao nje, imebakia picha tunaitoa ni ya mizozo. Al-Imamu Ali alayhi salam na Bi Fatima Zahra alayha salam ni ndoa mithalia, ndoa ambayo ni ya kupigiwa mfano katika jamii, ndoa ambao wale wote wanaoingia katika ndoa wanahitajika kurudi kwa watu hawa wawili ambao wao ndio walionyesha kwamba ndoa ya Kiislamu inatakikana kuwa vipi, wakitoka katika madrasa moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Bi Fatima Zahra alayha salam ni binti wa Mtume Muhammad. Al-Imamu Ali alayhi salam amelelewa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wote wametakharaj katika jamia moja. Hawa waliolelewa na Mtume Muhammad wamekuja wote wakaoana na wakafanya yale yote ambayo yalikuwa yanaelezwa na kuelekezwa na Mtume, wakahakikisha kwamba yale yote yanafanyika katika ndoa yao. Kwa hiyo vijana leo wanaobakia wakawa wanaangalia series za nje na ndoa zile, maisha ya ndoa ya khayali ambayo yanaonekana, ambayo hayana waqiia nje, ndio hao wanayafata, kwa sababu wanaona wanachokiona katika TV na katika series wanazozifuatilia, wanaona sasa ndio maisha halisi na ndio maisha sisi tutakana kuishi. Lakini Uislamu umekuja umeonyesha picha rasmi ni ipi. Kwa hiyo watu warudi katika ndoa ya Al-Imamu Ali alayhi salam na ndoa ya Bi Fatima Zahra alayha salam, Ambao ndoa hii ambayo Mwenyezi Mungu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaeleza kwamba ndoa katika Uislamu ni jengo. Jengo hili ambalo ndani yake linatakikana kuwa na ikhlas, linatakikana kuwa na uvumilivu. Haya yote yanatakikana kuangaliwa kwa Alimamu Ali alayhi salam na Bi Fatima, ambao hawa walikuwa wametoka katika jamia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wametakharaj katika university hii tukufu. Kwa hiyo tuone kiasi gani wao waliyatenda haya. Sasa picha hii inahitajika sisi ambao tumetoka na kuchukua jukumu la kuusoma Uislamu na kujua malengo ya Uislamu ni yapi, kuhakikisha kwamba picha hii tunawafikishia vijana wetu, tunawafikishia mabinti wetu walioko katika majumba leo, ambao TV ndio kila kitu chao, maseries ndio wanafuatilia. Tuna kazi ya kuhakikisha kwamba mizozo tulionayo tunaiacha kando na tunaingia katika jamii na kuwapa picha wale walioko katika ndoa, wamrudie Alimamu Ali na wamrudie Bi Fatima, waangalie ndoa yao ilikuwa vipi. Mtihani mkubwa tulionao ni pale baada ya ndoa na watu kuibakisha ndoa ile. Leo katika ulimwengu tulionao wa matatizo yaliyotokea, tunajua kwamba kiasi gani watu wamekosa kazi, kiasi gani watu ajira hawana saa hii. Yote haya yana mchango katika ndoa nyingi kuharibika katika wakati huu, kwa sababu subra na wale ambao kwamba walikuwa mambo yao yanawaendea vizuri yameharibika. Ndoa inaweza ikaharibika kupitia mwanamke au mwanamume mwenyewe. Tumeona kiasi gani watu sasa hivi wanataka kujitoa uhai kwa sababu ya mawazo na yale ambayo alikuwa yeye anayategemea, anaona kwamba yameisha katika kipindi hiki ambacho ni kipindi watu wanapitia muda mgumu. Ni nafasi ya wale mashehe na maulama kuingia katika jamii, kuwaeleza kwamba Uislamu katika ndoa unataka nini. Uislamu kuja umeeleza mawadda wa rahma, litaskunu, haya yote yapo. Wakati wa rahma zaidi ni wakati wa sasa, baina ya mwanamke na mwanamme, watu kuoneana huruma zaidi, kwa sababu ni muda mgumu, ni muda ambao kwamba bila ya watu kupeana nasaha, bila ya watu kuweka ratiba ambazo zitakuwa zina manufaa katika jamii zetu na katika wale wanandoa ambao tuko nao sisi kama Waislamu na wengine wote wale, ni muda ambao kwamba tunaweza tukawakosa watu wengi, na hili jengo ambalo lilishajengwa linaweza likakosekana na likavunjika katika hali za sasa. Kwa hiyo ni wakati wa watu kutoa picha, ni wakati wa watu kutoa nasaha, ni wakati wa watu kuwa karibu na jamii zaidi, kuwa karibu na vijana zaidi, kuwa karibu na mabinti zetu zaidi. Ni wakati wa mashekhe ambao wao wanamwamini Mwenyezi Mungu na wao wanaitakidi kwamba hawaathiriki zaidi na hali kama hii, kwa sababu kuna kumtegemea Mungu ndani yake na kuelewa mitihani ambayo ameileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuhakikisha kwamba hili linafika katika jamii na kuwaelekeza wengine katika jamii, kwa sababu ya kuhakikisha jamii yetu kuwa sawa na kubaki ikiwa katika mwelekeo mzuri. Kwa hiyo islah, watu waache mizozo na warudi katika jukumu kubwa zaidi ambalo tumepewa sisi ambao tumepata bahati ya kwenda kuisoma dini, nayo ni kuelekeza jamii na kuitengeneza jamii. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني. أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني. تشب النار في عيني ولا أشتاق إطفاء. تشب النار في عيني ولا أشتاق إطفاء.